Hongera kwanza na mchakato wa uchaguzi.
Asante, nashukuru.
Shughuli imekuwa nzito sana humo ndani. Umeionaje shughuli? Ushindani mkubwa sana, wagombea mamia wamejitokeza, wewe ukiwemo mmoja wao, na umehangaika sana usiku na mchana kuzisaka kura.
Ndio. Ya, ni kweli shughuli ilikuwa sio ndogo, na mimi nipongeze tu Chama cha Mapinduzi kwa kukuza demokrasia, kwa sababu hata na sisi tunaingia kwenye uchaguzi tunapojipima tunakuwa tumejipima, tunajua kweli tumeingia kwenye mapambano ya demokrasia ya haswa. Kwa hiyo kushindana na watu wengi na ukaweza kupita na ukapata kura nyingi ni jambo la kujivunia pia, kuonyesha kwamba chama kinakukubali.
Kwa matokeo ambayo yamekuja, wewe mwenyewe umeyapokeaje ukiangalia kura ulizopata na wagombea waliokuwepo?
Na mimi kusema kweli nawashukuru sana wajumbe wote wa mkutano mkuu wa CCM, wakiwemo wabunge, wajumbe wa baraza la wawakilishi, kwa sababu na mimi mwenyewe ni mbunge kupitia kundi la wazazi. Kwa hiyo naamini timu yote hiyo imenisaidia na imenibeba vizuri sana kwa kuniamini kwao. Kwa hiyo na mimi nawashukuru sana.
Kura za unahisi kura zilizokubeba zaidi ni zapi? Za Zanzibar?
Hapana, siwezi kusema za Zanzibar peke yake, kwa sababu kura za Zanzibar zisingeweza peke yake kutosheleza.
Wanasema Zanzibar ndo kuna wapiga kura waadilifu zaidi na waaminifu, akikwambia nakupa wanakupa
Ni kweli mimi naamini kabisa Zanzibar wenyewe wamenipa, kwa sababu nyumbani wananielewa vizuri na ndio chimbuko langu likotokea huko, lakini na huku nimefanya kazi kwa muda mrefu sasa hivi takriban miaka 10. Kwa hiyo na wao wananielewa vizuri. Kwa hiyo bahati yangu ni nzuri kwamba ndani ya bunge, lakini pia nikiwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Tanzania, nikiwa ofisi yangu ilikuwa wakati ule Zanzibar, lakini nilipata fursa ya kuja Tanzania bara kwa maeneo mengi, na wao pia wananijua na wameelewa kazi zangu.
ndani ya bunge.
Kwa hiyo naamini imani yao kwangu ni sahihi kabisa.
Hongera sana. Gharama za kampeni, kuna watu wanasema kuzunguka kutafuta kura kwa wajumbe kwenye mikoa, wengine wameenda mpaka kwenye wilaya, umetumia gharama nyingi sana. Wewe kwa upande wako ulikuwaje?
Mimi mtaji wangu haukuwa gharama kwenye fedha sana, kwa sababu mtaji wangu ni watu. Nimefanya kazi na watu wa Chama cha Mapinduzi, jumuiya zote tatu, lakini wabunge na wawakilishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtaji wangu ni watu. Kwa hiyo mimi haikuwa kazi kubwa sana kupita kuwaomba. Yaani nikionekana tu nikisema kwamba jamani mimi nimechukua nafasi ya halmashauri kuu, kwa hiyo wananipokea moja kwa moja. Kwa hiyo sikupata kazi kubwa sana. Ndio.
Asante sana na kila la heri kwenye kutumikia nafasi yako ambayo wajumbe wamekuamini nayo.
Ndio, asante sana, nashukuru. Na mimi naahidi kwamba nitakuwa mwaminifu kwa wao, lakini na kwa nchi yetu kwa ujumla. Asante sana.
Asante sana.
Asante.